Yapo mambo ambayo yanaathiri zaidi, ikiwemo suala la biashara ambazo zimepitiwa na wakati. ZFDA mna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kabla haijaingia kwenye maduka, nyinyi wenyewe mnadhibiti suala hili. Hii ni kazi ambayo inahitaji uzalendo, inahitaji mashirikiano, kwa sababu wafanya biashara wanapofika kwenye maduka tayari ilishapita katika vipenyo mbalimbali. Kwa hiyo inakuwa kwamba tunawashikilia wale ambao tunasema kwamba ni vilagaa, lakini paka ambao wanaleta lazima na wao wachukuliwe hatua. Na nisema hivi nikiwa na yakini ya nafsi, wako wafanya biashara ambao wanaendelea kuuza biashara ambazo zishapitiwa na wakati. Na hii sasa ina maana kwamba katika suala zima ambalo tunasema siku ya wiki ya chakula duniani, lazima tutafakari kwa pamoja. Wananchi wanaponunua watapata athari, lakini na yule anayeuza ina maana kwamba akishikiliwa naye pia kuna athari mara mbili zaidi. Ni vyema kwa sasa tukajipanga zaidi, tukaona kwamba kabla ya chakula kuingiwa katika kisiwa chetu cha Pemba imechunguzwa ili kuona kwamba tunafanya kazi ile ambayo italeta tija kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia kwa wananchi wetu wanyonge ambao wao ndio wanaotumia vyakula hivi.